Uliwahi kusikia habari kuhusu Dragon Triangle? Na leo nataka nikujuze juu ya uwepo wa Dragon Triangle ama bahari ya shetani. Kimombo tunasema Devil Sea, iliyoko huko kusini mwa Tokyo na ni moja kati ya sehemu hatari zaidi duniani, sambamba na Bermuda Triangle katika bahari ya Atlantic. Imeandaliwa kwako na Mpoki Buya Mwanadagasia na inasoma kwako na Amini Likonde. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya makala hizi za kusisimua ndani ya Global TV. Mbali na ukweli wa kuwepo kwa theory mbalimbali za kijiografia ambazo ziliwahi kuelezea uwepo wa physical features mbalimbali ambazo zinaonekana ndani na chini kabisa ya bahari. Hapa nazungumzia theory kama sea floor splitting pamoja na plate tectonic. Lakini hapa ndugu zangu, ngoma bado ni mbichi. Kuna mambo mengi sana ya kushangaza katika hii dunia. Kuna mambo mengine yanaonekana kana kwamba ni ya kufikirika kabisa. Kuna ambao wanaamini pia kwamba kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, aliumba kwanza majini ambayo yaliishi miaka mingi sana hapa duniani. Na baada ya hapo majini yale yalimkosea Mungu na Mungu akayafutilia mbali. Pia katika hayo kuna ambao wanaamini na ambao hawaamini pia vile vile, maana mambo hayo ya imani ni fumbo. Yafahamu kuwa imani ya mtu ni siri, na siri ikitoka mambo yanakuwa balaa. Kuna habari nyingi sana za kushangaza hapa duniani. Naomba twende pamoja katika simulizi hii ama makala hii ya kusisimua. Unatambua kuwa kuna maeneo hapa duniani hayafikiki wala hayapitiki kabisa. Kuna maeneo pia hata ndege hazipiti. Kuna maeneo hata wanyama hawapiti. Kuna maeneo hakuna kiumbe kinaishi. Kuna maeneo hakuna maisha kabisa. Kuna maeneo ni usiku muda wote, hata kama ni mchana. Kuna maeneo pia inaongoza kwa ukame wa ajabu hapa duniani, ambapo joto linapanda kutoka nyuzi joto 40 mpaka nyuzi joto 50. Huko hakuna maisha kabisa, na majira ya usiku unakuta kuna baridi na upepo mkali, balaa tupu. Na mfano wa maeneo hayo ni pamoja na Atacama. Ukienda upande wa barani Asia, kuna jangwa la Arctic, na huko ni balaa tupu, kwa maana kwamba maisha ni ya kuyatafuta kwa tochi, maana mazingira hayaruhusu kabisa kuwepo kwa binadamu, hasa katika maeneo hayo. Kuna maeneo ni nuksi duniani, kwa kuwa Mungu aliumba mambo yote yanayoonekana na hata yale yasiyoonekana. Basi katika maeneo hayo ambapo watu hawakai kabisa, ndiko inaaminika ya kwamba vinaishi viumbe ambavyo vina uwezo mkubwa na wa ajabu zaidi kuliko ule wa mwanadamu. Mashetani na wafuasi wake ndipo wanapoishi. Majini na wafuasi wao wote pamoja wanaishi. Lakini pia hata alien wanapokuja duniani wanasemekana kwamba wanashukia katika maeneo ambayo binadamu ni ngumu kuishi huko. Viumbe wa ajabu tofauti na binadamu nao huishi huko. Utajiuliza, binadamu na maajabu yake yote, lakini bado hajagusa hizo level kabisa. Hivyo na kuomba ufahamu, kuna mambo mengi ya ajabu ajabu ambayo hutokea na kumwacha binadamu kinywa wazi, akishangaa, haelewi kabisa. Kama amemwona binadamu katika maeneo hayo, watu ni ngumu kuishi. Kumekuwa na matukio ya ajabu na ya kutisha ambayo mpaka yamewaacha wanasayansi vinywa wazi wasijue cha kufanya. Sishangai kuona hata ndugu zangu wabuza kwa Lulenge mkishika mikono kichwani kama emoji za WhatsApp. Dunia ni maajabu juu ya maajabu. Nikwambie kwamba maeneo hayo ndiko kumefanyika matukio ya ajabu kama ndege kupotea, binadamu kupotezwa pasipo kupatikana kwa ushahidi wowote. Hivyo chochote ambacho kimekuwa kikipitia katika maeneo hayo basi kinaonekana kupotezwa ama kukumbwa na hali fulani ambayo hakuna sababu za msingi, na watu wamekuwa wakiogopa kupita ama kwenda katika maeneo hayo, kwa sababu matukio hayo yamekuwa yakitokea, hivyo kumchanganya sana mwanadamu. Na watu wanaamini kwamba kuna nguvu za giza ama kuna shetani ndani yake. Na tunasema ushetani umenawili katika maeneo haya. Imefika hatua kwamba maeneo huitwa makao makuu ya shetani. Kuna tukio lilitokea mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2014 la kupotea kwa ndege yenye namba 370 ama MH370 ambayo ilitokea kwenye uwanja wa kimataifa wa Kuala Lumpur, Malaysia kuelekea Beijing, China. Imebaki kuwa historia, na ndege hiyo ilipotea na abiria 227 pamoja na wahudumu wengine kama 22 hivi. Mpaka sasa hakuna aliyefahamu na imetokea sintofahamu juu ya tukio hilo. Kupotea kwa ndege ya Kuala Lumpur, Malaysia, chapa MH370 kumeibua mambo mengi sana mpaka sasa, na bado kundi kubwa la wanasayansi na watafiti mbalimbali wamekuwa wakifuatilia ama kutafuta ndege hiyo, na ni miaka zaidi ya 5 tangu kupotea kwa ndege hiyo iliyokuwa ikielekea Beijing huko nchini China mwaka 2014. Kuna mambo mengi sana yanasemwa na mengine ni juu ya nguvu za giza, lakini wengine wanaamini kwamba ni figisu figisu ama chokochoko za Urusi. Ona sasa, kuna ambao wanaenda mbali zaidi kwamba pengine ni juu ya hali ya hewa chafu katika maeneo hayo, lakini bado sababu hizo hazina mashiko wala uhakika wa sana na hasa ya nini ambacho kinatokea. Ila kuna wengine wanaamini kwamba ilipita katika ushetani, ndio maana yakatokea hayo yaliyotokea. Mambo ni mengi na muda ni mchache ndugu zangu, maana kila mtu anaongea la kwake. Tupo katika dunia ya propaganda. Ila fahamu ya kwamba katika maisha ya kawaida kila kitu kipo sawa, maana kulingana na law of preservation of nature, kila kiumbe kilicho hai kinapambana kuhakikisha kwamba kinaishi kwa namna moja ama nyingine ama kwa aina yake. Lakini hapa tunazungumzia kuhakikisha kinaishi, yani hapa tunasema kinakula nini, chakula gani, kwa wakati gani na wapi. Hata dunia pia inafanya hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba dunia ina tabia ya kubalance mambo. Watu wanaenda mbali zaidi kwamba huenda pia aliens wanahusika sana, maana hawa ndiyo viumbe pekee ambao wana uwezo wa kubadilisha mawasiliano ya ndege wakaipoteza kabisa. Kwa maana kwamba tena ndege ambazo zimepotea na hazijapatikana mpaka leo ni matokeo ya aliens ambao wamekuwa wakivuruga mawasiliano ya ndege na kuzipeleka wanapotaka wao kwenda. Omba na kusali siku zote, usije ukaingia kwenye 18 za hawa viumbe wanaojiita aliens kutoka hapa ulimwenguni. Kuna moja ya eneo linalopatikana kusini mwa Japani, yani kusini mwa mji wa Tokyo, linafahamika kwa Devil Sea, kwa lugha nyepesi bahari ya shetani, kwa maana ya kwamba bahari hiyo inamilikiwa na shetani. Sehemu hiyo ilipewa jina hilo baada ya matukio kadhaa yaliyotokea na kupelekea watu pamoja na ndege kupotea na kupoteza maisha kwa muda wa miaka mingi sana mpaka sasa. Ni eneo hatari zaidi duniani. Ni eneo ambalo linaaminika kuna nguvu za giza. Zimekuwa katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Eneo hilo linajulikana kama eneo hatari kwa usafiri ama kupita kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa ni mwaka 1942 wakati wa vita ya pili ya dunia, ambapo moja ya meli za kivita za Japani ambazo zilipita maeneo hayo zilipoteza mawasiliano, na baada ya hapo zikasikika sauti za ajabu za watu wakiomba msaada huku na kule, wakipiga kelele bila kuwa na msaada. Oh my God, nini kimetokea? Watu wanakufa na wengine wakisikika wakisema, tuokoeni, tuokoeni, tunaangamia. Hatari. Watu hao walikuwa wakiomba msaada kwa vilio na kelele nyingi, Lakini hata hivyo, baadaye wanajeshi wa mji wa Japan walienda kuwasaidia watu hawa, lakini hawakumkuta mtu yeyote yule, wala zile meli hazikupatikana mpaka leo hii. Do salale. Ndani ya mwaka 1942 tayari meli pamoja na wanajeshi walikwisha poteza maisha na hawakupatikana mpaka leo hii. Na mpaka inaandikwa makala hii hakuna kilichopatikana. Kulingana na baadhi ya watafiti, wanadai kwamba hata masaa ya usiku maeneo hayo yanasikika sauti za watu wakipiga kelele, huku wakiomba msaada na wengine wakionya watu wasipende kupita maeneo hayo. Mara kwa mara zinasikika sauti hizi, na baadaye sauti hizo kupotea pasipo kujulikana. Japo kuna ambao wanaamini ya kwamba meli za kijeshi za mwaka 1942 zilipotea pia kwa kuchangiwa na hali mbaya ya hewa, pamoja na eneo hilo kuwa na magnetism ambayo hupoteza vitu na kutumbukiza katika bahari ya Pacific katika kina kirefu na kupotea kabisa. Kulingana na maajabu hayo kutokea mara kwa mara, mwandishi wa Kijapani aliyefahamika kwa jina la Mukira Jaima akalipa eneo hilo jina la Mano Umi, ambapo pia hayo ni matamshi ya Kijapani, ila kwa lugha ya kawaida maana yake ni Devil Sea, kwa maana kwamba bahari ya shetani. Kama nilivyokuelezea mwanzoni kwamba maeneo mengi ambayo binadamu kumbana nayo, hasa zile changamoto za hapa na pale hutokea, ama kukumbwa na sintofahamu, au maeneo ambayo unakuta kuna dhoruba kubwa ya maji ama mvua kubwa ya kutisha mara kwa mara, basi maeneo hayo yanaaminika kwamba kuna nguvu kubwa ya asili ipo ndani yake katika maeneo hayo. Na kuna wengine wanaamini ya kwamba maeneo hayo humilikiwa na shetani. Ndio maana unakuta katika maeneo hayo ndege nyingi hupotea, lakini pia watu hupotea, meli halikadhalika hupotea, na kunakuwa na matukio mengine ya kushangaza hakika. Sasa ukiachilia mbali eneo la Bermuda Triangle ambalo nitakuja kulielezea baada ya ukamilifu wa jadidi hii, eneo lingine hupatikana huko kusini mwa mji wa Tokyo huko Japani, ambapo eneo hilo pia hufahamika kama Bahari ya Shetani, kwa maana ya kwamba Devil Sea. Ndugu zangu wa Spain wanaiita Diablo del Mar. Sijui wewe kikwenu mnaitaje? Hivyo, mchambuzi wa mambo ya kusadikika na matukio ya ajabu duniani, mtaalam Berlitz, mwaka 1989 aliandika kijitabu kilichokuwa kinaitwa The Book of Dragon, ambapo pia alilitaja eneo hilo ambalo linameza watu na ndege pamoja na meli, aliliita Triangle of Dragon. Kulingana na kitabu chake kwamba katika eneo hilo miaka 1000 kabla ya Kristo walikuwepo viumbe wakubwa na wenye nguvu kuliko viumbe wote duniani. Wanyama hawa walifahamika kama dragon. Hivyo inaaminika katika bahari hiyo wapo dragon mpaka leo hii, ambapo dragon hao wanasababisha meli kupotea, ndege kupotea na binadamu pia kupotea. Lakini pia dragon wanasababisha mambo mengi ya kushangaza na kumwacha binadamu na wanasayansi kuumiza kichwa. Hapa tukiwaza sana tutasema vipi pale Nungwi kwamba hawa dragon wapo wanauza sura ama vipi? Twende. Dragon ni wanyama ama viumbe wakubwa wenye nguvu na akili nyingi sana, ambapo baadhi ya jamii wanawatumia kama miungu yao. Dragon wanasadikika kuwepo miaka zaidi ya 1000 kabla ya Kristo mpaka miaka 700 kabla ya Kristo katika maeneo tofauti duniani. Hapa utashangaa kwa nini nimeanza 1000 alafu nikaja 700, kwa sababu zamani mfumo wa kuhesabu ulikuwa unaanza kubwa kurudi chini. Hata katika taifa la Misri wanapatikana katika michoro ilikuwa inafahamika kama dhamani, lakini wanasadikika kuwepo wakati wa Babylon Empire. Lakini upande wa barani Asia, nchi kama China, Japani, Mongolia wanatambua kwamba viumbe hawa walikuwepo, na mpaka leo hii China wanawatumia hawa dragon mpaka katika michezo.
Wakina Jet Li wameigiza movie nyingi sana kuhusiana na dragon. Lakini hivyo mnyama dragon ni ishara ya utamaduni wa watu barani Asia. Hapa naamini umenipatapata. Dragon alikuwa anabadilika kulingana na mazingira. Kuna ambao wana miguu minne, kichwa kikubwa chenye kufanana na nyoka mkubwa, mkia mnene na wenye nguvu kubwa sana. Kuna muda ukimwangalia vizuri, nyoka sio nyoka, chatu sio chatu, mdudu wa ajabu kweli kweli. Mnyama sio mnyama, bali ni kiumbe mkubwa sana ambapo wazungu wanamuita beast au monster. Mtafute mnywaji mmoja mtaani kwenu, wale wazee wa kugonga maji ya mende, mwambie akuonyeshe staili moja ya kidragon uone mambo yake. Sasa sikia, wanyama hawa wanasadikika baada ya miaka kwenda mbele na shughuli za mwanadamu kuongezeka, walianza kupotea miaka mingi sana iliyopita. Kuna ambao wanasadikika kukimbilia maeneo ambayo hakuna watu ama hawakai kabisa watu. Kuna ambao wanaamini ya kwamba viumbe wa ajabu wapo mpaka leo hii. Dragon wanaishi baharini. Dragon wanapatikana katika mapango makubwa. Wanapatikana sehemu ambazo binadamu hawezi kufika hata iweje. Na ndiyo maana wanaaminika kwamba kupotea kwa baadhi ya watu, kupotea kwa baadhi ya meli, kupotea baadhi ya ndege, hawa wanasababisha. Lakini pia kutokea kwa dhoruba baharini basi husababishwa na hawa dragon, japo ni mambo ya imani na imani tunawaachia wanadamu. Simulizi za kale na masuala ya imani ni fumbo, tumetofautiana. Na hapa namaanisha kuna ambao wanaamini na kuna wale ambao hawaamini kabisa. Wewe upo upande gani ndugu yangu? Hivyo basi nakusii, sehemu ambayo ni hatari zaidi kusini mwa mji wa Tokyo, ambapo pia ni meli na ndege kadhaa zimepotea, panafahamika kama Dragon Triangles, kwa maana ya kwamba dragon waliwahi kuishi hapo kabla ya miaka 1000 iliyopita kabla ya Kristo. Dragon wana uwezo mkubwa wa kutema moto pamoja na barafu kutoka katika mdomo wao. Kibongobongo tunaishia kuona katika movie. Hatari iliyo juu ya hatari. Muda ni mchache ndugu yangu, lakini mambo ni mengi. Kinachotokea katika hii dunia, basi amini ya kwamba kila kitu kipo sawa, lakini pia kila kitu kinapambana ili kiendelee kuishi. Sio porini, sio katika ulimwengu wa kawaida, wala sio kwenye maji. Hata wewe na mimi tunapambana ili tuendelee kuishi ndugu yangu. Kwa hiyo acha kubanabana, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Lakini turudi katika pointi yetu. Kupotea kwa ndege na binadamu pamoja na meli pia kumesababishwa na hali chafu ya hewa katika maeneo ya Dragon Triangle huko Japan. Lakini pia kutokea kwa vimbunga vyenye nguvu mfano wa hurricanes pamoja na upepo mkali na wa ajabu. Lakini wataalamu wanadai ya kwamba kuna baadhi ya matukio ya kupotea potea kwa ndege hutokea mchana kweupe, hata kama hali ya hewa ni nzuri. Hehe. Hapa sasa nani ni mkweli? Kama ilivyo kawaida kuwafanya watu waamini ya kwamba kuna nguvu ya kishetani ipo. Lakini pia kwa upande wa Bermuda hivyo hivyo, japo Bermuda katika listi iliyotolewa mwaka 2018 haipo katika moja ya maeneo hatari zaidi duniani. Hapa sasa utashangaa, lakini nikwambie, mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 1955 kuna tukio la kushangaza kidogo katika bahari ya Shetani, yani Devil Sea, huko Tokyo, Japan. Meli kubwa ya Kijapani iliyofahamika kama Shinyo Maru namba 10 ilipoteza mawasiliano kabisa na haikupatikana popote kwa muda wa siku 10. Haipatikani. Serikali ya Japani walituma zaidi ya vikosi 100 vya kijeshi kwa ajili ya kuisaka na kuitafuta meli hiyo, lakini harakati zilishindikana mpaka ndege hiyo ilipokuja kupatikana yenyewe tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 1955, yani siku 11 baadaye.
Ikiwa salama salimini kabisa. Dunia hii ina maajabu na sisi tuko kwa ajili ya kuyashuhudia haya maajabu. Imesoma kwako na Amini Likonde. Imeandaliwa kwako na Mpoki Buya Mwanadagasia. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya makala hizi za kusisimua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.